Kwanza itakuwa suluhu, kipindi cha pili lazima Yanga afunge, lakini kaamua kubadilisha. Kipindi cha kwanza ilikuwa goli moja, kipindi cha pili ndo kwa suluhu.
Wewe ndo una siri ya ushindi wa Yanga.
Mimi ni shetani, dunia nzima inanijua mimi ni nani. Nataka niseme hivi, Yanga ni timu nabii, ni timu ambayo imeletwa kuja kufundisha timu zote zake mabaya. Yanga hata tukifunga magoli 300 tutarudi kwa vizuri. Tarehe 25 kutadadeki Simba tunachinja tena Kigoma kwenye uchawi mbona nimetokea mimi shetani.
Wewe ndio Kigoma.
Sikiliza niwaambie. Niwaambieni matunda yote yana rangi gani? Ya njano. Viazi vikiwa kwenye kabati vina rangi gani? Njano. Majani yote duniani, miti, spinach, michicha. Ambayo iko kwenye jezi ya timu gani? Ya Yanga. Sio kwa
Bwana safi. Wewe yakwaje? Wewe vipi?
Kama kawaida.
Safi, hongereni kwa ushindi.
Haina noma mwanangu. Yaani tunasikia sio wewe tu, sawa.
Wewe
Matokeo hayajatufurahisha kwa kweli.
Matokeo hayajafurahisha mpira dakika 90. Unaamini timu yako?
Tunaiamini lakini tunaona kwamba muda unaenda alafu mambo magumu.
Mpira uishi mpaka filimbi ya mwisho wa mwamuzi. Kwa nini umeamua kufanya maamuzi haya? Lakini pia umeonaje timu yako?
Timu yangu imecheza vizuri, sema tu tulipata bahati, wameshindwa kuzitumia lakini wamecheza vizuri sana, hasa kipindi cha pili sana.
Unajisikiaje kama Simba hatapata matokeo mazuri leo, maana yake hatangazi ubingwa mbele ya mpinzani na ubingwa bila mpinzani hauna uji?
Kwa kweli kimetuhuzunisha sana, japo mpira hujaisha, nimewahi kutoka ubingwa wa Simba bila kumfunga Yanga hauna raha, lakini bado sisi ni mabingwa.
Kweli haijaisha, lakini inaonekana mpira wetu tuliocheza sasa hivi kama Kikwete alivyotuambia kwamba Simba lazima ifungwe, kuna kweli leo Simba imefungwa na nyinyi wenyewe mmeshuhudia. Angalia refari alivyokuwa anafanya mambo.
Umekubali mechi imeisha kabla haijaisha, si ndio? Umekubali kauli ya Kikwete?
Naam, nimekubali kabisa kauli ya Kikwete.
Uko tayari kuwapongeza wapinzani wako wa Yanga?
Wapinzani wangu kweli nawapongeza, lakini kwa hili la ubabaishaji kweli inawezekana ubingwa kwa kwetu mgumu.
Ubabaishaji uko upande gani? Yanga ndio wanababaisha au mfumo wa ligi au marefari?
Marefari kwa kweli wametuumiza sana. Marefari wametuumiza sana. Kwa sababu kwa mechi hili ya leo inaelekea ni utata kabisa. Kwa sababu angalia Mugalu Nixon ndani ya box, refa kapeta. Akaja Morrison ndani ya box, refa kapeta. Angalia tunakwenda wapi sasa hivi na mpira wetu? Au kuna mtu anatangaliziwa kwamba baadaye madi naye achukue.
Siri ya furaha yako leo?
Nimefurahi, tumefunga. Simba alikuwa anatudharau.
Kwa hiyo nyinyi ushindi wenu leo ni sawa na kuchukua ubingwa.
Hata kama tusipochukua, lakini tumewaonyesha kama sisi Yanga tupo juu.
Shabiki wa Simba huyo hapo, na nini cha kumwambia?
Hiyo amebahatisha hii. Yaani kwanza wewe kipindi cha pili umeona? Kipindi cha pili umeona?
Sasa ngapi ni cha pili?
Yaani hao wametupiga manyanga. Mimi nasema huu mpira sio wa Simba kwa kipindi cha kwanza.
Yanga kocha mpya.
Hapa kaka si ndio kwa Mkapa?
Hapa ndo kwa Mkapa, lakini bwana hiyo amebahatisha, tunakutana Kigoma. Tunakutana Kigoma. Subiri.
Game umeangalia?
Game nimeangalia.
Bwana, game ya leo jezi za timu gani zimeuza sana?
Jezi za leo game uliouza jezi za Simba zimeuzwa sana kabla ya mechi.
Jezi za Simba zimeuza sana?
Kabla ya mechi.
Washabiki wa Yanga wanajiogopa au?
Washabiki wa Yanga wajiogopa. Wewe usimuona uwanja hujajaa ule.
Wewe mshabiki wa timu gani?
Mimi sio Simba wala sio Yanga, Taifa Stars.
Bwana, hakuna Mtanzania wa hivyo.
Kweli.
Kweli? Bwana basi sawa.
Kwa hamna noma.
Mzee Chuma.
Hongera sana kwa ushindi.
Ami, nashukuru Mungu.
Siri ya ushindi wa Yanga leo mbele ya Simba ambao wao wanaonekana ni bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania ni nini?
Unaona mpira umekuwa mzuri lakini Yanga imezidi ustadi.
Leo hii mnahisi kama imetangaza ubingwa vile.
Haiko ubingwa utatangaza ubingwa. Wakati Yanga ameshashinda.
Kwa hiyo unazungumziaje mechi ijayo kati ya Yanga na Simba pale Kigoma?
Mimi lazima sio ushindi tu. Kwa Yanga.
Asante sana mzee wangu.
Bana tuna hasira sisi. Kila siku wamezoea. Walikuwa kufuata tano leo.
Kilichoshindikana nini sasa?
Hamna kitu pale, hamna Morrison si nani, wote wameshika babu, wala hamna kitu.
Hao ndio mabingwa wa nchi na wanawakilisha nchi kimataifa.
Bingwa nani wewe? Bingwa tungeona hapa leo.
Wewe Kigoma mechi ijayo?
Kwanza anakwambiaje? Hao ubingwa wao unogi. Yaani wangetaka watufunge sisi ubingwa wao wangeshangilia vizuri.
Wenyewe mshatangaza ubingwa hapa.
Na hata tusipotangaza imani tumempiga Simba.
Asante sana, hongera.
Hatuumizi kitu.
Ushindi kufikia tarehe 8.
Tarehe 8 mlikimbia nyie au walikimbia wao?
Wao walikimbia kwa sababu sogeza muda. Mpira tuanze mapema. Yanga, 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 Yanga,
Yanga. Niko.
Asante sana.
Siri ya ushindi wenu nini? Leo Yanga leo imesukuma.
Siri ya ushindi wetu ni kujipanga. Kwa hiyo sasa tumejipanga. Walisema tunakimbia, mbona wameukalia? Walisema tunakimbia, mbona wameukalia? Sisi ni washe jeuri.
Niko na Morrison hapa. Niko na Bernard Morrison, wewe unakuwaje?
Kwa jina najiita Bernard Morrison Junior, ni shabiki wa Simba kindakindaki. Sisi hapa tumekubali Yanga na timu mzuri, Yanga ni timu mzuri, pia Yanga wanajitoa. Kwa sababu gani? Sisi hapa tulijiamini kwamba tuna kikosi kipana, kwa sababu tulisahau hii ni dabi. Dabi ni mpira ambao ni wa kiufundi. Kwa hiyo pale unapokosea, unapozembea, wenzio wanakuadhibu. Kwa kweli sisi kama washabiki wa Simba, nikiwepo na mimi mwenyewe, naipenda Simba, naongea kutoka moyoni. Naipongeza Yanga kwa kitu alichokifanya. Japokuwa walikuwa wachache, umeona? Japokuwa walikuwa wachache. Sisi tuliujaza uwanja, lakini naweza nikasema timu ya Yanga siku zote wanapenda kujitoa uwanjani, wanajituma. Umeona? Wanajituma.
Hongera sana kwa kuwa mzalendo.
Wanapata matokeo muda wote. Lakini naipongeza timu yangu pia, wakae wajifunze pale wanapokosea. Alafu pili tujifunze kauli na midomo, tujirekebishe, tuangalie timu yetu. Timu yetu inafanyeje, tusiangalie japokuwa tunafanya vizuri klabu bingwa na sehemu nyingine. Hii hapa ni dabi, alafu pili hii hapa ni nchi ya watu wote. Simba na Yanga zote ni timu kubwa, kila mmoja anajiandaa. Kwa hiyo mimi naweza kusema asante.
Pole sana, pole sana.
Haina shida.
Nataka kuongea na mimi.
Bwana, ngoja mzee wangu. Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Naambiaje mpinzani leo?
Hawa hawawezi, tuliwaambia kwamba nyinyi hamwezi kumchukulia ubingwa ndani ya mgongo wetu.
Leo mmekataa kumpa mtu ubingwa wake mkononi bwana. Alafu uwanja wa Mkapa Simba shahidi mtu atoke.
Sasa sisi tumemtoa, kama hatoki sisi tumemtoa.
Aliogopa matokeo Simba. Sisi hatukukimbia Yanga. Ila Simba aliogopa matokeo, ndio maana kutokea dakika 11.
Unachoje ya kuambia washabiki wa Simba leo?
Mimi nawaambia wajipange na tarehe 25 tukutane Ujiji.
Mwisho wa reli.
Mwisho wa reli.
Bwana vipi?
Bwana poa.
Hongera kwa ushindi.
Bwana tunashukuru Mungu.
Safi, naona Yanga leo kama imetangaza ubingwa.
Bwana nisikilize. Wao walitangaza chupi kwa kutuvisha sisi. Sasa sisi tunawavisha wao. Tuwavisha rangi gani? Tuwavishe nyeusi, tuwavishe kijani.
Wao wanadai bado tarehe 8 mliokimbia.
Bado hatujakimbia, wao walikimbia. Wao walitukimbia sisi. Na sisi tumeamua kusimama kama wenyewe.
Mzee Yanga kwaje?
Ndugu yangu hapa kwanza fulani ulionayo anajua Mwenyezi Mungu. Hii fulani nusu. Fulani iko Kigoma huko. Hii tulikuwa tunajua tunatoboa tu. Kwa sababu hawa watoto wetu. Na isitoshe ile tarehe 8 walivyokimbia, tuliwawekea kiporo kikaenda bondeni. Tukamwambia mkitoka kwa kibondeni goli 4, mkirudi huku sisi tunamaliza shughuli. Sasa wameona mtoto wake Nopi brother. Simba akikutana na Yanga kama mbwa koko. Mtu anaingia kwenye makalio, wanaume wanapita. Mwanaume Yanga.
Wao wanadai nyie manyonyo uchawi mwingi.
Uchawi. Hiyo brother, serikali haiamini uchawi. Tushinde kwa uchawi, hiyo kwa halali, goli ni goli. Wakaandamana.